We still have a long way to go.
Kwingineko, wakazi wa wadi ya Gatimu katika eneo bunge la Oljororok, kaunti ya Nyandarua, wameiomba mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KENHA angalau ijenge njia itakayotembea watu wanaotembea kwa miguu pembezoni mwa daraja la Riverside kwenye barabara yenye shughuli nyingi ya Nyahururu, Ol Kalou na vilevile Gilgil. Daraja hilo ni sehemu maarufu inayoashiria mpaka kati ya kaunti za Nyandarua na Laikipia, kwa hivyo ndilo njia kuu ya wakazi katika maeneo jirani ambao hutembelea mji wa Nyahururu wakiwemo wanafunzi. Vilevile waliozungumza na runinga ya KTN walielezea kufadhaika kwao, wakihoji jukumu la wabunge kutoka kaunti zote mbili katika kushughulikia mahitaji ya jamii, huku daraja hilo likiendelea kusababisha maafa ya wanaotembea kwa miguu.
Most of the times in the morning, mostly between 6:30 and 7:30, when there is a lot of traffic flow for both pedestrians and motorists, you always find that there is either a minor accident here or a major accident. It has become a death trap, and that is why we have been praying and requesting Kenya National Highway Authority at least to consider us with a footpath where we can be passing by.
Tutengenezee hapa barabara kwa sababu tunakuwa na mashida mingi. Watoto wetu wakienda shule wanaanguka hapa kwa mtoni. Hata sisi wakubwa hatuna pahali ya kupitia, hatuwezi pitia kwa barabara kwa sababu ya magari, hatuna barabara ya kupita.
Tunaogopa kupita hapa juu kuna time gari inaweza kuja hii side, nyingine itokee na nyuma na uoni. Sasa inabidi unasimama pale unaogoja zipite zote, alafu unavuka.
Wakazi wa eneo la Oltiasika, Kajiado Kusini.